Hivi kwa nini mahusiano ya mabinti wengi yanavunjika?
Ataacha kuvunjika mwanangu. Wewe ukipata tu mahusiano mapya kila mtu unamtangazia. Ukipata kitu chako cha thamani ficha. Wewe umepata tu mahusiano mapya, afu unayemwambia kaachika mara tano, anaenda kupuliza. Tatizo kila kitu cha thamani Mungu anachokileta kwenye maisha yako mwanangu, ficha. Na sio kila mahusiano yanayovunjika ni shetani. Wakati mwingine Mungu anaruhusu. Kama una kitu cha kimungu umebeba, Mungu lazima alete mtu ambaye atapush hicho kitu cha kimungu ndani kiweze kwenda mbali. Lakini akiona anayekuja anaweza kukiua, Mungu anaweza akamuondoa. Mimi na mimi mama yenu tushaachwa, lakini nikaja kugundua wale wote wasingenipush mimi kumtumikia Mungu. Lakini huyu Mungu ambaye ameniletea muna mume ambaye ninaye sasa hivi ananipush mimi kumtumikia Mungu na ananisupport sana. Kwa hiyo wakati mwingine sio shetani. Kuna wakati Mungu anawaondoa, lakini kuna wakati ni hila za adui, lakini kuna wakati tu ni ubinadamu, moyo haujakupenda alikutamani. Baada ya kukaa naye akagundua kwamba hakupendi, kwa sababu nature ya wanaume haishi na mtu ambaye hampendi. Mwanamke unaweza kaishi na yoyote. Yaani wewe jamaa akija akasahisha makosa unaishi naye, lakini sio mwanaume. Hata uwe mzuri kiasi gani, hana mtu anaishi naye moyoni. Mwanaume ni kweli sio kweli?
Semeni.
Eti nyi wanaume ni kweli sio kweli? Saikolojia mwanaume anaishi na mtu anayempenda. Yaani ukiona mpaka amemchukua amemweka ndani, ni mtu anayempenda. Kama aliumizwa sana, ataishi na mtu, atakuoa wewe, lakini moyoni ataishi na mtu mwingine. Kwa mwanangu, kila anayeondoka sio shetani. Wengine ni Mungu anaruhusu. Wengine hakukupenda, alikutamani, lakini wengine ni uchawi. Maanake tuko Afrika. Watu wanaloga. Wanaloga. Maana nakutana na hizo kesi.
Amina.